Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Natumaini upo mzima na mwenye afya njema kabisa, na mwaka pia umeupokea vizuri kabisa. Mwaka tayari umeshaanza, tupo katika tarehe za mwanzoni kabisa, na mwaka umeanza na vituko vyake. Moja kituko ambacho kinaendelea ambacho kimekuja kuumiza Wakristo wengi sana ni huyu jamaa anayejiita chifu, sijui chifu nani huyo, ambaye amekuja kusema ya kwamba yawezekana yeye ndio Yesu ambaye amekuja kuwaokoa watu. Sasa kabla sijazungumza kitu chochote kuhusiana na hicho alichokizungumza au kumshauri kitu chochote ambacho amekizungumza hapo, basi nataka kwanza nikuwekee video yake upate kuisikiliza, alafu baadaye hapo basi na mimi nitakuja nizungumze kwa kile alichokizungumza yeye. Hebu tumsikilize huyu anayejiita chifu, huyu hapa.
Duniani kwa ajili ya kuja kubishana na wanadamu au walimwengu. Alinileta duniani kwa ajili ya kuja kuwasaidia walimwengu. Na unaweza ukakuta yule Yesu ambao wao wamekaa wanamsubiri, huenda nikawa ni mimi na wananisulubu sasa hivi na wasijue. Nakwambia kwa sababu Yesu alisema atarudi, lakini hakusema anarudi kwa fomu gani. Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi ndo Yesu na wao hawajui mpaka sasa hivi kama mimi ndo Yesu na nimekuja kwa ajili ya kuwakomboa kifikra, kiakili pamoja na kimagonjwa. Uwezo nilionao namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na imani umemsikiliza vizuri kabisa na umemwelewa jinsi alivyokuwa anazungumza. Amesema ya kwamba yawezekana sisi tunamsubiri Yesu, na huyo Yesu alisema kwamba atarudi, na haijulikani ni nyakati au siku gani ambazo Yesu atarudi, na ni muda gani na ni lini, ndo maana yake. So akaja akasema ya kwamba yeye inawezekana yeye ndo Yesu ambaye sisi tunamngoja. Sasa nataka nikujibu wewe God, unaitwa nani? God Love, sijui God Love, Chief God Love sijui. Nataka nikujibu my brother. Kwanza kitu ambacho mimi nataka tu nikushauri ni kwamba nenda kwanza ukatubu kwa kile ambacho umekizungumza. Unajua pesa, ndio maana watu wanasema miliki pesa tuijue tabia yako. Pesa inaweza ikakufanya ukafanya vitu vya ajabu afu ukajiona upo sahihi. Pesa inaweza kukufanya ukaona Mungu hastahili bali wewe ndio unayestahili. Pesa unaweza ukaiona ni kiasi ya kwamba wewe yani pesa ndio imekupa pumzi, imekupa uhai, imekupa afya, hiyo pesa ulionayo. Sasa my brother, hiyo pesa naona sasa inataka kukuletea jeuri na kiburi na dharau, na imefika sehemu kiasi ya kwamba wewe unataka kuchukua utukufu wa Yesu. Sikiliza nikwambie, utukufu alionao Yesu, utukufu alionao Yesu, wewe hauwezi ukafikia hata selusi ya ule utakatifu alionao Yesu. Sasa mimi nataka tu labda nikushauri au nikueleze kwamba hebu katubu kwa kile ulichokizungumza, kwa sababu usihitaji bure jina la Bwana Mungu wako, na Mungu siku zote hazihakiwi. Shetani na yeye alianza hivi hivi kutaka madaraka. Kilichokuja kumtokea, alikuwa haitwi shetani, alikuwa malaika mzuri sana mbinguni, alikuwa kiongozi. Sasa baada ya kutaka cheo cha kutaka ampindue Mungu, ndio leo tunamtambua kwa jina la shetani. Huyu jamaa na yeye anataka kuchukua ile nafasi ya Yesu. Anasema kwamba yeye yawezekana yeye ndio Yesu amekuja kutuokoa sisi, kutukomboa sisi na shida zetu. Hizo pesa zako sio jambo la kwamba labda tutakukimbilia wewe utuokoe. Sasa nataka kwanza tuzungumze kitu hiki. Nataka wote tuelewane. Najua wafasi wa huyu jamaa mnaweza mkaja hapo mkaanza kutukana mkasemaje, lakini usema ukweli mimi nazungumzaga usema ukweli. Yaani mimi nasemaga ninapoona jambo lipo tofauti lazima niseme. Nimeona kuna klipu yangu moja niliposti hapo ya Johani yule anayejiita mtoto wa Masa yule.
Anasema ya kwamba Uislamu ni dini sahihi, sijui Wakristo mna mapepo, sijui mipande imeshuka. Nimeona watu wengi sana wamekuja pale kwenye kukomedi, wakakomedi kwa kunitukana, sijui kama kumechanganyikiwa, sijui nini. Lakini nilikuwa najaribu kuzungumza kutokana na jinsi yeye alivyo. Angekuwa Muislamu alafu anazungumza hicho, hakuna mtu ambaye angemjibu wala hakuna mtu ambaye angemfuatilia wala kumkashifu. Kitu kilichokuja kutuweka sisi na kumzungumzia kwa kile alichokifanya ni kibovu, ni kiasi ya kwamba yeye ni Mkristo, anaimba nyimbo, anamwimbia Yesu, anamwimbia Mungu, kwa sababu hata nyimbo zao zenyewe hawataji Yesu. Anakuja anaanza kusema sijui Yesu nilienda kwenye nchi gani, Yesu sijamsikia anazungumziwa Yesu kule. Nikawa nimejaribu kueleza hapo, watu wengi mmetukana. Sasa nataka tena nizungumze kuhusiana na huyu chifu. Mimi nataka kwa mfano, na mfano wangu unajieleza kabisa kabisa. Sasa wewe ukitaka kutukana kufanyeje, fanya unavyoweza, lakini mimi nitakuwa nimeshamaliza, kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana ile sura yake ya 8 na ule mstari wake wa 32, Biblia inasema ya kwamba ifahamuni ile kweli na ile kweli itawaweka huru. Kwa lazima tuzungumze ule ukweli ili watu wawe huru. Na kitu kinapokuja kipo tofauti na ukweli, lazima tuweze kusahihisha ili ukweli ueleweke. Nimeona kuna mtumishi mwingine amejaribu kulizungumzia hili swala, akamwambia nakupa siku 3, hizo siku 3 nenda ukatubu. Na mimi naungana na huyo mtumishi, na mimi nakwambia katubu. Mimi sikupi siku, katubu, katubu, kwa sababu Mungu hazihakiwi hata siku moja. Mungu, wapo watu ambao walijaribu kufanya hivyo jinsi walivyofanya wewe Godlove, lakini hawajafika mahali popote, walishia njiani. Kwa hiyo na wewe kama unataka kubeba utukufu wa Yesu, ndugu yangu, hiyo njia unayopita sio sahihi. Endeleza hizo kazi zako za kuposti, sijui pesa, sijui nini, hiyo ndo kazi yako, lakini kwenye swala la Yesu umechanganyikiwa. Sasa tumeona juzi kati hapa huyu jamaa ametoka kuzika mtoto wa, sijui ndo mtoto wa Jojo, sijui ndo Jojo mwenyewe, mimi hata sielewi. Ametoka kuzika yule kijana, mtoto yule. Kuna baadhi ya posti zake alikuwa anamposti sana yule mtoto, amevaa na hayo manguo yao nini, cheta zao zile, logo zao. Sasa nimefuatilia clip moja, anahojiwa na mtangazaji fulani, anasema ya kwamba nilipoenda pale msibani nikamkuta yule mama mwenye mtoto analia sana, anahuzunika sana, ana siku sijui 3 hajala. Chanzo cha hayo yote nini? Chanzo cha hayo yote ni mtoto wake kufariki. Sasa wewe kama Yesu, Yesu, kwa sababu moja ya njia au moja ya kielelezo ambacho kinatuonyesha kwamba Yesu amekuja ni kufufua wafu. Lazima tu wafu watafufuka. Moja ya njia ambayo inatudhibitisha kwamba Yesu amerudi, Yesu yupo, wafu lazima wafufuke. Sasa hebu tujaribu kuangalia ana ndugu wangapi ambao wamefariki na ni wa muhimu kwenye maisha yake na hajawafufua. Kwa nini hajawafufua kama yeye ni Yesu? Unajua kuna vitu vingine lazima unapozungumza utafakari kwanza kwenye ubongo wako. Sio unakula viporo vya makande unakuja unaanza kulopoka ujinga kama unaozungumza nao ni wanawake wenzako. My brother, hapo unakosea sana. Huyu Jojo sijui Jojo sijui mtoto wake na Jojo sijui sijui kwa nini umeshindwa kumfufua kama wewe ni Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa anafufua, alimfufua Lazaro. Yesu mwenyewe alikuwa anafufua, ambaye huyu Yesu tunayemjua wa kwenye Biblia alifufua. Sasa wewe ni Yesu gani ambaye unasema eti kwamba wanamsubiri Yesu? Yawezekana mimi ndo Yesu ambaye nimetumwa kuja kuwaokoa watu na shida zao. Mfufue basi yule kijana. Si ulikuwa unampenda, my best, rafiki yako, sijui mwanao. Tena umesema ulikuwa baba mlezi wa yule mtoto. Sasa kama baba mlezi wa yule mtoto, kwa nini umeshindwa kumfufua? Tunakuona mpaka unalia kwa uchungu sana. Wewe kama ni Yesu, kwa nini umeshindwa kumfufua yule mtoto?
Jojo si ni rafiki yako wewe, sijui rafiki yako, sijui nani yako. Kwa nini sasa umeshindwa kumfufua huyo mtoto wa Jojo? Afu unakuja unatuambia kwamba wewe ni Yesu ambaye umekuja kutuokoa sisi na shida zetu. Hebu ili tuudhibitishe uyesu wako ulionao wa kipepo huo, mfufue huyo mtoto. Wewe si ni Yesu? Yesu alikuwa na uwezo wote wa kufufua, alikuwa nao, aliyemfufua Lazaro. Aya, mfufue huyo mtoto, kwa sababu mpaka umelia, umehuzunika, sijui umefanyeje, yani umehuzunika vya kutosha. Sasa imekuwaje wewe kama Yesu una uwezo wa kutatua shida za watu wengine? Kwa nini hiyo shida ya yule mtoto, kwa nini imekushinda kuitatua? Mama yake analia, anahuzunika. Yawezekawa labda huyo ndo mtoto wake wa kwanza, haya hayupo. Kwa nini usimfufue huyo mtoto? Kristo ya na, nini, dini ya Kikristo, tusipoamka katika usingizi, watu watakuwa wanaendelea kuitukana sana. Yaani Yesu ataendelea kutukanwa sana, lakini wasemaji wapo na wanaogopa, wananyamaza. Hivi huyu leo hii angeenda katika dini ya wenzetu, akasema nabii ndo mimi, nani Mtume Muhammad ndo mimi, nimekuja kuwachukua watu wangu. Hivi kweli wangeweza kumfumbia macho huyu jamaa? Sasa kwa nini sisi dini yetu ya Kikristo inapochafuliwa, ninyi wenyewe wa Kristo mnakuja kutukashifu sisi ambao tunazungumza vitu vya ukweli, mnatutukana, mnatuona kana kwamba sisi tumechanganyikiwa? Hapana, hatujachanganyikiwa. Hata Biblia imesema tuonye. Sasa huyu chifu huyu anajiita chifu, huyu chifu sijui chifu nani, anasema yeye ni Yesu. Kweli? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Kama mtu anakula makande viporo anakuja kusema yeye ni Yesu. Sasa tunakoelekea sasa atasema mimi ndo niliyeumba dunia hii kwa sababu ya vigari vyake vya 250 hivyo. Chifu, kaombe lazi kwa Mungu, kaombe lazi sana kwa Mungu. Huwezi ukabeba utukufu wa Mungu hata siku moja. Nakwambia hauwezi ukabeba utukufu wa Mungu hata siku moja. Yesu sio babu yako wala sio baba yako. Inakuwaje unaanza kumkashifu Mungu? Wewe unawezaje kubeba utukufu wa Yesu? Wana wa Mungu, tusiyafumbie macho haya mashetani yanayoinuka mtandaoni na kuanza kuzungumza ujinga. 2025 utakuwa mwaka wa vita, alafu utakuwa ni mwaka ambao tutaipigania dini yetu ya Kikristo. Yaani tutaipigania kwa hali, kwa mali, hatutakula, hatutakunywa, ila tutahakikisha dini yetu ya Kikristo inaheshimika kama dini ya wenzetu jinsi inavyoheshimika. Kwa nini sisi dini yetu iendelee kuchezewa alafu tupo tu tumelala? Yesu kabisa uwe wewe. Uliona wapi Yesu ananyoa denge? Ulimuona wapi Yesu ananyoa denge? Mikucha kama shetani wewe, ulimuona wapi Yesu ananyoa denge? Anafuga kucha. Wapi ulimuona Yesu anavaa kaptula? Wapi? Eti mimi ndo Yesu. Yawezekana mimi ndo nimetumwa kuja kuokoa watu na shida zao. Mbona Jojo umeshindwa kumsaidia? Kwa nini umeshindwa kumfufua huyo mtoto wa Jojo? Sijui ndo mtoto wa Jojo, sijui ndo Jojo mwenyewe, mimi hata sielewi. Kwa nini umeshindwa kumfufua? Sikale katoto kalikuwa karafiki yako kabisa wewe, sijui ni mwanao, mimi hata sielewi, sijui ni nani. Tunakuona mpaka unalia kwa uchungu. Fufua basi hicho kiumbe, wewe si ni Yesu? Yesu alifufua, fufua na wewe. Mungu awabariki sana. Amen.